Hello guys, welcome back to the Diaries of Mom. Siku ya leo tunaongelea habits ambazo zinatufanya tufulie. Hivyo ushakuwa umekaa unawaza ni kwa nini kila siku waga sina pesa, naingiza pesa nyingi, lakini kwa nini zinaishaga katikati ya mwezi? Au kwa nini huwa siwezi kucover bills zote au kila kitu ninachokitaka au kila kitu cha muhimu ninachohitaji kulipia. So siku ya leo tutaongelea hizo habits ambazo maybe kwenye maisha yako umeziona ni za kawaida until mtu akwambie kwamba unachokifanya sio sawa, ndio unapata kujua. Ah, ila kweli unakuwa kwenye ka moment ka realization. So yeah, kama wewe ni mpya, welcome to my channel. I'm giving you few seconds to subscribe. Nakusubiri. Please subscribe. Okay, kama umesha subscribe, thank you. Na wewe my subscriber, do not forget to like and share this video. So siku ya leo we are talking about habits ambazo zinakufanya uwe broke. Habit ya kwanza ni negative mindset kwenye pesa. Negative mindset kwenye pesa ni kwamba yani mahusiano yako wewe na pesa ni mahusiano hasi, ni mahusiano ambayo sio healthy na hayako productive au hayako kwenye positive way ambayo yatakuinfluence wewe kupata pesa zaidi au kutumia pesa vizuri. Haya mahusiano yanakuwa yapo influenced na mambo mengi, labda the way vile umekuwa, ulikuwa kwenye maisha ambayo hukupata kila kitu, yani kila kitu ulikuwa ukitaka kitu naambiwa, si unajua saizi hatuna pesa, si unajua saizi hatuna pesa, tunatunza pesa kwa ajili ya ada. Wengi tumepitia situation kama hizo. Kwa hiyo the moment umeanza kujitegemea, umeanza kupata pesa, ni mindset yako ni kwamba tumia pesa ikuzoee, utapata nyingine. Hasara roho, pesa makaratasi. Mindset kama hivyo. Kwa hiyo the moment unapata pesa, mambo ambayo unaanza kuwaza ni kwamba ni kuspend, kufanya vitu vya luxury kabla ya kujilipa mwenyewe, kabla ya kusave, kabla ya kuamua kuweka pembeni pesa ya kuinvest. Kwa hiyo ukiwa na negative mindset siku zote huwa haileti positive result. Hata iweje, hauwezi kuinvest au hauwezi kupanda kitu negative ukavuna kitu positive. Haiwezekani. Kwa ukitaka usiwe broke tena, unatakiwa kuchange hii mindset kuhusu pesa. So kwamba kila pesa unaopata ni lazima uspend hadi senti ya mwisho ubaki bila pesa. No, no, no. Jua kwamba unapopata pesa, pesa ni yako. Usikurupukie wala usihangaike. Wala usiwe na speed sana. Relax kwanza, jua basic things ambazo unahitaji kutumia na pesa yako, and then jua ni nini unataka na future yako inataka nini kwa kutokana na hizo pesa, and then decide hii inaenda kwenye nini, hii inaenda kwenye nini, spending, mambo ya fun, mambo ya investment, mambo ya emergency saving, save in such a way. Kitu kingine ambacho kinakufanya uwe broke pia ni habits ambayo most of the time tumezoea kuwa nayo watu wengi, especially vijana, huwa hatuna financial goals. Mtu unaishi, umeanza kazi, umeapply kazi, umepata contract, umejua unalipwa shilingi ngapi, ila from the moment umejua utakuwa unaingiza shilingi ngapi kila mwezi au kila mwisho wa mwaka utakuwa kwa jumla mwaka mzima unaingiza shilingi ngapi, lakini huna malengo. Kwa sababu pesa unaona unayo ni nyingi, unaacha kupanga malengo kwa sababu pesa hivyo hukuwahi kuishika. Kwa hiyo unajua kwamba hii pesa naweza nika afford chochote, naweza nikafanya chochote, naweza nikaishi lifestyle yoyote ile nilionayo. Kwa hiyo kwa sababu unakuwa huna malengo, unaanza kuwaza tu, okay, napata 900,000 kwa mwezi au napata 1 milioni kwa mwezi. So saizi nataka niishi sehemu ambayo ni mjini, nataka niishi katikati ya mji. Wakati katikati ya mji single room 200,000, 150,000. Ukitaka room self contained room, double rooms, chumba na sebule na choo au na kajiko kadogo, unakuta 300,000. Kwa hiyo unaamua kuishi humo. Umeme ni ghali, maji ni ghali, lakini kwa sababu huna malengo unahisi hivyo vitu ndio unavyovihitaji, kwa sababu huja prioritize, hujaweka kipaumbele vitu ambavyo really really unavihitaji. Kwa hiyo unaanza kuishi hivyo, mwisho wa siku unakuwa una spending sana, kila kitu ni cost, yani katikati ya mji kila kitu ni cost. Unakuwa una spend sana, unaishi katikati ya mji wakati labda kazi yako iko nje ya mji kidogo au umbali mrefu zaidi. Badala ya kutafuta chumba au maeneo ya kuishi sehemu ambayo uko karibu na kazini upunguze cost, lakini wewe umeshawaza kwamba Goal yangu, malengo yangu mimi, hizi pesa zinanitosha, hizi pesa ni nyingi, ni kwamba nitaishi luxurious, nitaspend kwa chochote ninachokitaka, nitaishi maisha mazuri. Kumbe unavyoenda pole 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 pole, muda unazidi kwenda, maisha yana change, halafu majukumu yanaanza kuongezeka pole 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 pole. Ukija kushtuka kwamba haya maisha siwezi kuafford, au nilikuwa sio kwamba malengo yangu ni kuspend pesa yote kwenye lifestyle ambayo naishi, ile nilikuwa nataka kuinvest. Muda unakuwa umeenda, either una madeni, umefulia, umepata emergency, huna kitu cha kukusaidia kucover. Kwa hiyo ni habit nyingine mbaya sana ambayo inaweza kukufanya ufulie kirahisi. Kuwa huna malengo ya kiuchumi. Ukiwa huna malengo, huna sehemu ya kuweka focus. Kwa hiyo utajaribu kufanya kila kitu, utajaribu kununua gari, utajaribu kufanya nini. Lakini kama una malengo, utajua jinsi ya kufanya na pesa yako na hautakuwa unafulia kila mara. Kitu kingine ambacho ni habit mbaya sana ni kutokuwa na budget. Hii nimelearn the hard way. Nilikuwa naishi bila budget au na budget lakini sifuatilii budget. Yaani imagine you take your time siku moja labda au siku wiki nzima kabla ya kupata hela, unajua tarehe fulani napata hela. Okay, hela ya kodi itakuwa hii hapa, hela ya usafiri hii hapa, hela ya shopping ya ndani hii hapa, hela ya shopping yangu hii hapa, hela ya kuenda out na nini hii hapa. Halafu the moment unapata hela, let's say imeongezeka tu 50,000 au 10,000 tu kwenye ile hela, unaanza kuassume you are the next Bill Gates. Unatumia pesa, unasahau kufanya au kutick vile vitu vya kwenye budget. And then zikibaki wiki mbili kabla ya kupata pesa nyingine, unaanza kuwaza hivi ile hela ilienda wapi? Yes, niliandika budget mimi. Abe, mwanangu amepaka mafuta. So yeah, tengeneza budget, na ukitengeneza budget, follow budget yako, usiende nje ya budget. Ase utaepuka kupoteza pesa nyingi na utafikia malengo yako kirahisi. So hiyo ilikuwa namba 3. Kitu kingine ni kwamba acha kuazima pesa au acha kuishi na madeni ya watu kwa muda mrefu, kwa sababu most of the time unapoendelea kukaa na pesa ya mtu au deni la mtu, mara nyingi inakuwa. Inavyozidi kukua, ina maana unavyolipa polepole, interest inazidi kuongezeka na wewe pesa kubwa zaidi inazidi kutoka kwenye mfuko wako kuenda kulipa hayo madeni. Kwa hiyo make sure unalipa madeni na usipende kukopa kwa kila kitu. Kopa in case una emergency. Sio tu kwa sababu ndani umebaki na maharage na mchele na unga, na umemiss kula kuku, unakopa. No, kuku utakula the moment unapata pesa. Tena special kama huna mtoto, uko single, uko mwenyewe. Yaani vitu kama hivi ni rahisi sana kuhandle, tofauti na mtoto leo kaamka, let's say anaumwa au kaamka umebembeleza, umekasirika, umepiga biti, umefanya kila kitu, mtoto hajataka kula kile kitu ambacho umeandaa siku hiyo. Hiyo at least itakulazimu wewe kubadilisha. Kubadilisha nini? Kubadilisha chakula, kutafuta pesa, kucover ile need ya mtoto for the moment. Lakini my friend, you are living alone. Kumbuka tu wakati uko boarding, ulikuwa unafanyaje? Au haukuwa boarding. Kumbuka wakati uko chuo, ulikuwa unafanyaje? So kila siku ulikuwa unakula chakula kizuri. Kwa hiyo kama unakopa hela, kopa hela kwa sababu ya vitu muhimu. So yeah, otherwise utaendelea kufulia kama nilivyokuwa naendelea kufulia. Thank you God, siku hizi nimeanza. Okay, kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya au ambacho kinakufanya wewe uwe broke muda mrefu ni kutokuwa na savings. Kuto kusave ni kitu ambacho kitakufanya ufulie, yani almost all your life, hadi pale utakapoamua kuanza kufanya saving. Hata kama una budget nzuri ambayo unaweza kucover maisha yako mwezi mzima, lakini still unatakiwa uwe na saving. Saving zipo pale kwa ajili ya siku ambazo hazieleweki au siku ambazo kuna mambo yametokea ambayo ni nje ya uwezo wako. Umepigiwa simu, unatakiwa urudi labda nyumbani, kuna mtu anaumwa, kuna msiba, uwe na pesa at least ya kukufikisha pale unapoenda. Yaani kukufikisha tu, mengine yatajiseti ukifika. Let's say unaishi kwa watu au unaishi na mtu amekuwa abusive, at least kuwa na pesa kidogo ya kukutoa pale ulipotoka. Kuna sehemu niliona video au niliona nini? Niliona blog post ambayo inasema At least kuwa na pesa ambayo itakusaidia kutoka pale ulipo. Yaani kuwa na pesa at least ya kutosha tu nauli ya kukusave hapo ulipo kwenda sehemu nyingine ambayo unaweza kupata msaada. Kwa hiyo usiache kusave, my friend. Kuna magonjwa, kuna misiba, kuna sherehe ambazo ni muhimu kuattend, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo make sure una save ili kuepusha kuingia kwenye madeni. Kitu kingine ambacho kinakufanya pia uwe na nani, uwe hauna pesa ni kwamba una spending habits ambazo sio nzuri au huwezi kutrack spending habits zako. Ndo vile una budget lakini huendi na budget, au unaenda na budget lakini kuna vitu vidogo vidogo vina miss kwenye budget ambavyo huwa huviandiki ili next month uviweke kwenye budget. Vitu kama vile umepanga kwamba kwa wiki wewe kila siku unatumia 5,000 au 3,000.
Bajeti ndo nini?
Budget. Budget ni mpango pesa, right? Ni mpango ambao unakusaidia wewe kuset kiasi cha pesa kuweka kwenye kitu ambacho umepanga kufanya. Na itakusaidia kujua pesa zako zinaenda wapi. Sawa? Haya, kunywa uji. So yeah, that is my baby. I can't keep her away from me. She is my baby. So yeah, usiache ku track spending zako. Make sure una track spending zako, na ukijua kitu ambacho kimekuwa extra kwenye budget yako, make sure unakiweka kwenye budget ya next month. So na kitu kingine ambacho kinatufanya sana tuwe broke sasa, hasa hasa wadada, ni keeping up with trends. Kuendelea kufuata trends ambazo kila siku zinatokea. Kuna nywele mpya zimekuja, unataka usuke nywele za hivyo. Kuna wigi jipya linafanya na this hair, unataka ununue. Kuna trend mpya ya skate, kuna trend mpya ya viatu, kuna trend mpya ya nguo, unataka uende nayo. Kila aina ya simu, kila iPhone wakitoa update unataka uende nao sambamba. No, my friend, can you afford kila baada ya miezi 6 kubadilisha simu? Really, unaweza ku afford? Okay, maybe unaweza. So go ahead kama unaweza. Make sure yani unajua hichi kitu na afford, kwamba nikinunua hichi sibaki kwenye financial crisis. Nikipata hichi sitaingia kwenye madeni. Make sure hayo mambo unayatilia maanani. So yeah, hizo ndio vitu ambazo zilikuwa nataka niongee na wewe kwamba zinaweza kusababisha uwe broke, kwa sababu nishaikuwa broke before. Nani ambaye hajawahi kufulia? Nani ambaye hajawahi kufulia? Hakuna. Oh, my boss. Okay, so hayo ndio nilikuwa nimekuandalia leo, and this is me and this is my baby. So see you next time in my next video. Niseme our next video. In our next video, bye.